Naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Mbele ya Mungu Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Singe, singe, singe yani chama chama. Singe, singe, singe yani chama chama. Nikienda Kalunde, nilipofika Oljolo.
Naitwa Baptista Stefani Mwimba, ndio mwenyekiti wa skimu. Kweli tutanufaika kwa sababu tuna hekta kama 500 hivi kwa kule mbele ambako hayajafika maji. Kwa hiyo baada ya ukarabati huu tutanufaika kwa sababu hizo hekta ambazo zilikuwa hazifikiwi maji zitafikiwa maji. Manake saizi tulionao kwa saizi ni wakulima 150. Kwa hiyo baada ya ukarabati tunafikiri wakulima wataongezeka zaidi. Watafikia zaidi ya 200. Adha kubwa ni kwamba kwa kweli mazao wakulima wanaweza wakalima, lakini wasitegemee kuvuna. Kwa sababu wanaweza wakalima, wanapolima maji yanakuwa pengine mengi mengi, baadaye unakuta maji yale yanapotea, mazao yanakauka.
Naitwa Angelica Gaudezio Mweruka ambaye ni mjumbe wa skimu ya Ipwasi Ndorobo. Kwa kweli tunashukuru serikali kwa kutusaidia mradi huu. Shida yetu wa mfereji wa Ipwasi Ndorobo ni kuna uzanifu wa huu mfereji, maji yalikuwa yanamwagika, na hivi tumeanza hapa kutengeneza na bado kazi inaendelea, na tulikuwa tunaomba serikali iendelee kutuhifadhi.
Kwa hiyo huu mfereji mkuu umeambaambana mlima, eneo la kulima liko kule chini sana ambako ndio kwenye mashamba kama zipo hekta 300. Sasa tumekuwa tukipata changamoto kwa sababu huu mfereji umechimbwa kwenye mlima na maji yamekuwa mara nyingi yakibomoa. Kwa hiyo tukaomba fedha kupitia mradi wa mazingira, ndio study ikafanyika, ikaonekana zinahitajika milioni 62.
62
Lakini kwa awamu ya kwanza tumepokea milioni 40 na mkataba wa mkandarasi ni milioni 52. Hizi zingine tumeahidiwa kwamba zitafika kabla ya kufunga mwezi wa 6. Kwa hiyo kwa sasa mkandarasi ilikuwa ni kujenga eneo la kilomita 2 na kujengea yale maeneo korofi. Kwa sasa ameshajenga maeneo yale, eneo ambalo amejenga mpaka sasa linafikia kilomita 1 pamoja na maeneo korofi.
Unakwenda hadi kwenye bamia.
Ambapo ndo kuna maji yanakoshuka.
Hapa amefunga kwa sababu kuna kazi bado anaendelea kufanya hapa.
Kwa ukifungua banio maji yangepita.
Yangekuwepo maji huko.
Okay.
Kule juu tumepiga plasta, mbaki kidogo kilomita 500. Kuna banio kule. Kwa sababu kuna maji hayavuji tukaje kuanzia hapa kwenda kwa ujenzi kule mbele. Kwa hiyo kipande ambacho kimejengwa hapa kina mita 155. Kuanzia hapa tuliposimama hapa. Alafu kule nyuma ndio kuna mita kama 700 hivi ambazo zimepigwa plasta. Ndio. Na sehemu nyingine masuala ya ujenzi iko kule juu sana sana. Mpaka sasa hivi hakuingiki sana, lakini naweza kufika.
Huko ambako kuna banio.
Ndio.
Lakini ukifungua banio maji yanatoka.
Yanatoka mengi tu.
Yanatoka.
Full capacity, ujazo wa mfereji ujao, afu yanajaa huko.
Na kumejaa. Hawa wanaolima huko ni wanakijiji ama ni wakulima kwa maana ya shamba la mtu mmoja au watu wengi?
Na ni wananchi, mtu mmoja mmoja.
Ni wananchi kabisa.
Aha.
Ndio.
Hizo eka zote 300.
Kwa hiyo tunaanza
Sasa unamaliza lini kazi?
ikazi yetu mwezi ujao.
Mwezi ujao tarehe ngapi?
Kutegemea tarehe ile tumaliza, kwa sababu ya mangia watu wanamwagilia, kwa mangia tunasimama, kwa na shida kusema moja moja tarehe fulani. Lakini mwisho wa mwezi ujao kwa tumeshamaliza. Kama mwezi wa 5 tumekwisha.
Sasa kwa tarehe 4, mimi nataka tarehe 10 wewe umemaliza.
Inawezekana. Lakini wakulima sana yake watu wanivumilie.
Wakulima wa?
Kwa sababu haya maji na huku najenga huku namwagilia.
Wanamwagilia.
Kwa siku nyingine anajenga mvua
Kwani siku na mvua saizi wanahitaji?
Mvua ni kidogo.
haziaminiki kidogo kidogo mpunga.
Wanalima nini huko, mpunga?
Kwa kuna siku tatu wanamwagilia, tatu tunajenga.
Okay.
Ndio. Ni kama hata hitaji maji naweza kumaliza muda. Basi.
Oh, nakushukuru. Hongera, paka nzuri.
Ndio.
Engineer yuko wapi?
Nipo.
Unakujaga ukagua ukaona ndo mara ya kwanza umekuja?
Nimeshafika mara tatu.
Mara tatu.
Ndio.
Basi baada ya wiki utakapokuja kuangalia kule uje pia uangalie uone kama amefika wapi.
Sawa.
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 Na usupervise uone anafanya kama ni sawa.
Sawa.
Sawa. Hongera sana fundi.
Asante sana.